Aise, ndugu zangu we, Waswahili wanasemaga kwamba kuuliza sio ujinga. Sasa mimi mwenzenu nina swali, kwa sababu nimeunganishwa tu kwenye kundi hili bila kujua hili kundi ni la nini, kwa sababu jana Kitundu ulikuja tu usiku saa moja moja ukawa unaniamsha, oya amka, njoo njoo tuungane kwa pamoja. Lakini kusema ukweli hadi sasa hivi bado sielewi hili kundi lina manufaa gani? Maana jana tumeimba sana hadi sauti yangu usiku ikawa imekatika, da kukula da kukula, na hakuna chochote nilichokipata.
Na mie nilikuwa na swali kama hilo hilo bwana Kitundu, hivyo hivyo alivyouliza bwana Kombo. Ulikuja kunigongea magetoni ukaniambia Kwicho, amka, kuna ishu, twende tukaifanye haraka haraka, lakini hadi sasa bado sijui ila ishu ya daku mbona ghafla ghafla, na sio watu wa mambo hayo.
Wanangu, kwanza mimi niwashukuru sana kwa sababu jana mmeonyesha utiifu mkubwa sana. Yaani mmenitii kiasi kwamba mimi mwenyewe nikasema, washikaji kwa nini wamenitii ghafla ghafla hivi, hata hawakuwa na maswali mengi. Nilivyoambia twendeni, tukaamka popo na tukaenda tukafanya vile ambavyo inavyotakiwa, na watu wameappreciate sana. Yaani katika kitu hicho mimi kwanza nimewashukuru sana wanangu. Kama kawaida tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mnavyojua mwezi wa Ramadhani una mambo mengi, shughuli ni nyingi. Nadhani mmelisikia pia tangazo ambalo jana limetangazwa msikitini usiku mida ya jioni jioni. Mimi nilivyolisikia tu lile tangazo ndio maana nikakiamsha muda huo huo. Si mmelisikia tangazo lakini?
Eti bwana Kombo anauliza Kitundu, lile tangazo wewe ulilisikia jana?
Tangazo kwa kweli bwana, mimi jana nimelisikia pale msikitini. Uzuri wake nilikuwa karibu na mazingira ya msikitini. Kwa hiyo nilisikia walikuwa wanasema kwanza wanakaribisha watu kuswali tarawehi, kutakuwa na tarawehi kila baada ya swala ya insha. Halafu pia wakasema kwamba Mzee Zumbe bilionea wa jiji pia anatoa msaada, tuseme sijui anatoa sadaka ya kufuturisha kila siku watu kwenda kufuturu kwa Mzee Zumbe. Tena futari sio ya kuchimba tu, ni futari za aina zote.
Ewa, huyu bwana alikuwa makini sana na tangazo aisee. Kaongea kama tangazo lilivyosema. Sasa mimi hilo tangazo la jana ndo limenipa idea ya haraka haraka kuunganisha hili kundi. Kwanza sisi tunajulikana kwa sifa mbovu hapa mtaani, hakuna asiyetujua. Tunavuta bangi, Alafu pia sisi ni wakabaji. Mimi jana tu juzi hapa nimemkaba Bakari Kiboga vibaya mno, na najua hiyo ndo sababu ya jana yeye hakufungua mlango. Tulivyoenda kuimba akasikia sauti yangu akasema wakabaji hao. Mimi ni mkabaji maarufu kabisa, wananijua. Kombo mwizi wa kuku na bata za watu, wanakujua mtaani, hakuna asiye kujua.
Ya mjomba, hiyo inafahamika.
Na ndugu yangu Kwicho hapa mtaani wote wanakujua kwamba wewe ni mlevi. Vilabu vyote vinakujua, maklabu yote mabaa yanakujua. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tujisafishe mabwana. Na njia nzuri ya kujisafisha ndio hii, twende tuluke daku kama kawaida, na hii ndio itakuwa tiketi yetu ya sisi kuwekwa kipaumbele hata kwenye futari za Zumbe. Bila kuchangamka hivi, futari ya Zumbe hatutaifunda.
Swadakta kabisa. We mwanangu, we ni genius. Tena genius mkubwa sana, kwa sababu sikutegemea kama ungelikuwa na akili ya haraka haraka kama hivi. Aisee, umefikiria jambo zuri ambalo sijawahi kulifikiria mie. Yani jana tulivyosikia tangazo muda ule ule ukaunganisha kundi. Hii ndio inavyotakiwa hii. Sasa mwanangu, mie nakwambia nitakuwa na nyie papa tu papa. Na futari ya Zumbe tutakuwa nayo papa tu papa hadi kieleweke. Na mimi hivyo hivyo bwana Kitundu, nimefurahi sana kuunganishwa kwenye kundi la manufaa kama hili. Najua sasa hivi issue ya kula jioni ni uhakika. Nitakula chochote ninachokitaka kwa Mzee Zumbe. Mimi niko tayari kuwa na nyie na nitajumuika na nyie papa tu papa.
Sasa kundi hili mabwana litakuwa linaitwa kundi la maulamaa. Na kundi hili amekosekana mtu mmoja tu, Shemtoi. Nimejaribu kumtafuta jana kila kona, sijampata. Na leo asubuhi nimemtafuta sijampata, najua atakuwa kwenye mitikasi yake mingine. Sasa muda wote nitakaomuona basi tutajumuika, tutakuwa wanne, kwa sababu yule bwana ni mjanja sana na pia ni mchangamfu, atatusaidia sana kwenye kundi hili. Kundi litakuwa linasaga na kula futari anytime, sehemu yoyote ile. Sasa kwa Mzee Zumbe futari tutakula, haijalishi wewe unafunga au haufungi, futari lazima ilike.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.